Mara nyingi kwenye kipindi cha uchaguzi yanatokea mambo ndivyo sivyo, lakini kwa taifa la Tanzania kwenye kipindi cha uchaguzi ndo tunaungana na kupendana kwa sababu sisi ni wamoja. Katika kitu Mungu ametubariki katika taifa hili ni kitu kimoja ambacho mataifa mengine wanalilia, na hicho kitu si kingine, ni amani. Kwa hiyo tunamshukuru sana rais wetu John Pombe Magufuli kwa kuendelea na kuhimiza amani katika taifa hili la Tanzania. Asante Magufuli, na Mungu akubariki sana. Lakini pili, maendeleo katika taifa hili tumeona kwa macho na vitendo, tumeliona. Kwa hiyo sisi kama sisi ni jukumu letu kumsaidia Mheshimiwa Rais kuambia vijana, aidha wanaozaliwa leo, aidha wenyeji zetu, na aidha vijana wazee. Maana kuna vijana wazee, kuna mtu ana mvi lakini bado anautaka ujana, kwamba amani ndio kila kitu katika taifa hili. Kwa siku ya tarehe 17 katika viwanja vya Tanganyika Packers, mguu wako ndio kiingilio chako. Sisi hatuendi kuhimiza kingine, tunahimizana kwamba utakapofika muda wa kupiga kula, kijana nenda kapige kula, kamchague rais ama kiongozi bora, na si bora kiongozi. Lakini hapa mnapotuona tumechanganyikana magrupu mbalimbali, na kesho kwenye burudani kuna magrupu mbalimbali. Grupu la kwanza ni la mama ongea na mwanao. Grupu la pili ni la washereheshaji Tanzania saa. Grupu la tatu ni baadhi wamewakilisha wenzake, ni waimba injili, nyimbo zile tamu za dini na za amani na za kumbariki Mungu. Kuna kundi la comedy liko hapa. Kuna kundi la wanamitindo wako hapa. Lakini kuna kundi la wamuziki wa dansi nao tutakuwa nao. Na kuna wale yo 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 nao kesho watakuwepo. Sisi wa kwetu ni amani ndio tunu yetu. Bila amani hakuna Steve Nyerere, hakuna Tabu Mtingita, hakuna dola. Bila amani hakuna hivyo vitu. Lakini rais huyu kaizingatia amani, amefanya maendeleo kwa vitendo na nyinyi ni mashahidi. Sisi amani kwanza, kapige kula. Tunahamasisha Watanzania wote kwenda kupiga kula.